Nao ni ule mwaka aliozaliwa Imamu Shafii. Kwa hivyo Imamu Shafii na Imamu Abu Hanifa hawakukutana. Nilisikia kanda fulani zinazunguka, lakini siku hizi sisikii. Mmoja katika mashekhe anataka kuunganisha kwamba Abu Hanifa ana kunuti, Imamu Shafii hakunuti. Abu Hanifa hakunuti, Imamu Shafii anakunuti katika salatu subhi. Akasema siku moja Abu Hanifa kenda kuswali katika msikiti wa Imamu Shafii, na hili nalo ni tatizo, yani moja katika matatizo tarehe, yani somo la tarehe, unajua si limetupita sana, tujitahidini tusome tarehe. Si tunasoma sana fiqhi kweli, asiyoingia suna asichinje, mwanamke asichinje, na kukoga sana janaba basi, lakini ukimuingiza mtu kwenye tarehe umempoteza. Yani tarehe hatuisomi, kumbe hii tarehe ni fani muhimu sana, ili tusije kuongopewa kama na huyu jamaa. Sasa basi Abu Hanifa akaswali, Imamu Shafi alivyomuona Abu Hanifa nyuma yake akukunuti. Alivyomaliza Abu Hanifa anambia, mbona kukunuti? Mimi nimefuata kunuti bwana. Hata kuunganisha kwamba mashekhe wanapendana, lakini muunganishi wenyewe sio sahihi, hawa kukutana. Sasa unapotoa hiyo na mtu naye anakwenda kupeleka kwa watu. Kwa hivyo anasema alikufa mwaka 150, mwaka ule ule aliozaliwa Imamu Shafii, bali wengine wanasema.